Maskini kwa sababu ya kulipa bills ya hospitali. Ndio tukasema universal health coverage. Hiyo program ilikuwa ndio program yetu ya awamu ya pili, yani second term.
Yes.
Sawa? Kwa bahati mbaya, sijui ama ni bahati mzuri, kuna watu wanasema bahati mzuri, kuna wengine ambao wanasema bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Tukaingia katika mchanganyiko wa serikali na upinzani kupitia kwa ile handshake. Sasa watu wa NASA wakakuja kwa serikali. Walipofika kwa serikali, wakakuja sasa wakasambaratisha ile mpango yote. Ikasemekana ile Big Four, mambo ya kazi ya kutafuta kazi, kuzalisha chakula, mambo ya universal health coverage sio priority tena. Sasa ikaja priority ingine. Ikasemekana sasa priority ni kubadilisha katiba. Nasikia my dear sister? Kubadilisha katiba. Ipatikane prime minister mwingine, deputy prime minister, vyeo wapo, watu wagawane mamlaka, tuweke ombudsman ya kumanage kotini, sijui tufanye nini, sijui tufanye nini. Sasa ile program ya mwananchi ya kumsaidia mkulima aweze kuzalisha chakula zaidi, kahawa zaidi, maziwa zaidi, nafasi za kazi, tukaambiwa ya kwamba hiyo haina maana. Tukaingia katika mpango hii ya BBI, kubadilisha katiba, ikiandamana na rege.
BBI.
Tukaingia hapo. Unasikia? Sasa hapo ndio sasa matatizo ikaanza, kwa sababu wengine wetu tuliona kwa kweli kubadilisha katiba ipatikane nafasi chache za viongozi, viongozi wagawane mamlaka, ipatikane watu vile ya kumanage judiciary. Na ile program tulikuwa naye ambaye ingezalisha nafasi milioni 2, milioni 3. Hata wewe ukiulizwa which one is a priority, ile ya kuzalisha kazi milioni 2 ama hii ya viongozi kupata nafasi ya nyadhifa zao za
Ya milioni 2.
So hapo ndio tukaingia kwenye kizungumkuti hii sasa tuko ndani yake. Nini ikatokea? Kwanza ikasemekana ili mambo hii isiharibike, kwa sababu sisi wengine tuliinsist tukasema, lakini Big Four ndio tulichaguliwa tutekeleze. Na ndio ni mradi na mpango na sera ya kusaidia mwananchi. Hii ingine ya katiba sinaweza kungojea jameni. Sasa ikafika mahali mimi nikaambiwa shughuli za naibu wa rais sasa itafanywa na Matiangi na wengine. Nikasema ni sawa, kwa sababu unajua naheshimu mkubwa wangu ni rais. Akishaamua basi. Ikafuata wabunge wengi wakafukuzwa katika nafasi zao. Wakaambiwa sasa wewe hufai kuwa chairman, wewe hufai kuwa vice chairman, wewe hufai kuwa kiongozi wa wengi, wewe hufai kuwa kiranja ama chief whip. Wakatolewa viongozi wengi na matatizo maajabu ni kwamba hawa walipotolewa wengi wao walibadilishwa na watu wa NASA.
Lakini nasemekana kuna mahali ilifika hawa watu ambao walikuwa wa Jubilee wakafuata mambo ambayo haikuwa inaandamana na chama, wakaanza kupiga siasa ya vyama vingine.
Kama gani?
Mfano wakaingilia mambo ya UDA, siasa za UDA.
Siasa ya UDA ni ya jana, ni ya last week. Hii mambo ni tunaongea mambo ya 3 years ago. Sasa hata kama umekosa, hata kama humtaki huyu. Sasa watu wa NASA ambao tulikuwa tunashindana na wao wanawezaje kuwa machairman wa komiti katika serikali ya Jubilee? Haijawahi kufanyika duniani. Hii ni mara ya kwanza. Unasikia my dear sister?